Sana.
Amen.
Haleluya. Utasoma kwa Kiingereza, si ndio?
Ndiyo. Tunasoma Ufunuo sura ya 6 mstari wa 5 hadi 6. And when he had opened the third seal, I heard the third beast say, "Come and see." And I beheld, and lo, a black horse, and he that sat on him had a pair of balances in his hand. And I heard a voice in the midst of the four beasts say, "A measure of wheat for a penny, and 3 measures of barley for a penny. And see thou hurt no the oil or the wine." Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless
Nakumbuka dada yetu, mke wa frere yetu nani, Bwai, nilikuwa naongea na bibi yake siku moja, niko kwake. Akaniambia alikuwepo na mgeni ambaye alikuwa anawatembelea kutoka na mzungu kutoka Afrika Kusini. Kwa naongea Kiingereza. Sasa dada akaniambia sema pale nilikuwa nasema ni yes, yes. Yes, hata siki yes. Haleluya. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa lugha zote. Haleluya. Na ndio maana unaona ule mnara wa Babeli ulikuwa mgumu kuendelea kwa sababu ya lugha.
you. Amen.
Si mko mnaona kule kwa makazi jinsi lugha ziko zinachanganya watu. Na sio wala supervisor vile. Haleluya.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunaenda na ujumbe wetu.
So we are continuing with the message.
Basi, haleluya.
Amen.
Habari yetu tayanza ujumbe wa leo kwamba ni wala usiyadhuru divai hii na mafuta. Nafikiri ni vile.
So our message today is, thou hurt no oil and the wine.
Sasa habari yetu inatoka wapi?
So our news it come from where?
Habari yetu inatoka hapa.
So our news come from here.
Nuhu alikuwa na watoto watatu. Mnajua hiyo habari.
Noah had 3 sons.
Alivyokuwa na watoto watatu ndio walizala watu yote wenye wako mwa dunia, kulingana na neno la Mungu ambalo sisi tunaamini.
When he had 3 sons, and they bring all people around the world, according to the word of God that we believe.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kulikuwepo Hamu, Shemu na Yafet.
They are Ham, Shem, and Japheth,
Watoto ya Nuhu hao watatu ndio walijaza hii dunia.
sons of Noah. They have completed the world.
Sasa nabii anasema ni kwamba Yesu alivyokuja kukomboa, hakuja kukomboa watoto wote kwa pamoja.
Prophet says, when Jesus came, he didn't come to deliver everybody.
Alikuja kwa mtoto mmoja mmoja wa Nuhu kwa muda wake.
He just came to each one, each one.
Sisi tuko mataifa, sisi hatuko Israeli wa mwili.
We just Gentiles, so we not Israel.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wao wako kwenye ukoo wa Hamu.
So they are on the side of Ham.
Kulikuwepo na Shemu, ndio sisi mataifa wa Marekani ama mataifa yote.
So about Shem, that we are Americans, all the nations.
Na Biblia inasema Yafet ndio mlitoka wale wa Samaria.
Prophet says Japheth. Some reason they come from Japheth.
Na ndio maana Yesu alivyokuja anasema nalikuja tu kwa kondoo zilizopotea za nyumba ya Israeli, ule mtoto mkubwa.
That's what Jesus came and he said. So he came to redeem all the only the great son.
Sisi mataifa tulikuwa tunajulikana, tulikuwa imbwa.
Us as Gentiles, we didn't know anybody.
Haleluya.
We are like dogs.
Tulikuwa tunaabudu mizimu na masanamu.
We were worship idols.
Amen.
Mungu alikuwa ni Mungu wa Israeli.
God was a God for Israel.
Hiyo ndio kweli ya neno la Mungu.
That's what the truth of the word of God.
Sasa Yesu alivyokuja wakamkatala wa ndugu zake, tukapata neema sisi mataifa kupata kuingia na sisi.
When Jesus came, they denied him. So we got grace as so we just get a grace to enter.
Ndio maana Paulo anasema tusijivune na sie, kwa sababu walivyokata ule muti
So that's what Paul said. So we, because when it comes to the tree,
Mm.
ambao ni muti originale ukapandikizwa sisi, na
what was the original tree, and
Mm.
sisi naye tusijivune kwa sababu kwenye tuko apiko kwetu.
then we just started right there. So we just come
Amen.
Mungu ana benye nao,
they know we are God.
Amen.
God has the own people, the own people, the
benye nao wanakuwa ni Waisraeli.
Amen.
Israel.
Sisi tumepandikizwa.
So we just only put it on them.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa kwa kukomboa mataifa, Mungu akaanzisha nyakati saba.
So to redeem the Gentiles, God made 7 church ages.
Hizi nyakati saba zenyewe ziko hapa ni za kanisa la mataifa.
The 7 church ages that we got right there is for the Gentiles.
Haleluya.
Amen.
Na nabii wa kwanza wa mataifa anaitwa Paulo, ndiyo nabii wa kwanza wa mataifa, na anasema mimi ndiyo nimeweka msingi, wengine bote wenye watakuya lazima wajenge kwa ule msingi.
And the first prophet was called Paul, the first prophet of the Gentiles. And he said, I'm the one who put the foundation. The others, they will become up, they will come and build on the foundation. Amen.
Kaa tuko pamoja. Haleluya.
Amen.
Sasa hizi nyakati saba za kanisa ni nyakati za mataifa.
So now the seven church ages we got is for Gentiles.
Leo tuko wakati wa mwisho wa Laodikia.
Today we are on the end of time, Laodicea.
Baada ya huu wakati hakuna wakati mwingine, ni kunyakuliwa kwa kanisa.
There is no other time, just only the rapture.
Haleluya.
Amen.
Hizi zingine nyakati zishakapita.
So the all other ages was already past.
Leo tuko wakati ule wa saba wa kanisa, ndio kwenye mimi na wewe tuko tunapumua, ambapo tuko na nabii wa wakati yule mjumbe wa mwisho anaitwa William Marion Branham, kulingana na historia ya kanisa.
We are on the seven church ages. There we are, me and you. We got the prophet, the end time message, William Marion Branham, according to the church institution.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sasa nyakati saba zilivyoanza, Yesu Kristo kutafuta bibi harusi kwa mataifa, kulingana na neno la Mungu, bibi harusi anapaswa kutoka kwa mataifa, kama vile Yusufu alikuwa naoa mu mataifa kule Misri.
Now, the seven church ages when it start, Jesus to look for the bride of Gentiles, according to the word of God. The bride must come from the Gentiles. Like Joseph went to marry a Gentile person in Egypt.
Yusufu ni mfano wa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Yusufu hakuoa Myahudi, alioa mataifa.
So Joseph didn't marry Israel because the bride of Jesus come from Gentiles.
Bibi harusi wa Yesu Kristo anatoka mu mataifa. Sasa nyakati saba za kanisa zilivyoanzishwa, shetani akakuya mkanisa.
The seven church ages, Satan came to the church.
Alikuja kama Biblia inasema alikuwa mpanda farasi mweupe.
He came like the Bible says, he was a white horse.
Mpanda farasi mweupe maana yake nini?
What is the white horse?
Alikuwa mjanja. Alianza tu kwa fundisho kidogo
He was clever. So he started with just small
ya Unikolai.
Nicolite.
Unikolai ulianza katika kanisa la kwanza, ya kwamba kuwepo na watu ambao watatawala wengine.
So Nicolite started in the first church. So he says there will be some people who will be over other people.
Haleluya.
Amen.
Nyakati ya kwanza ilipita.
So the first time passed over.
Nyakati ya pili kukaja mpanda farasi mwingine.
The second come another horse.
Mpanda farasi wa pili alikuwa mwekundu.
So the second one was a red.
Huyu mwekundu ni wakati walikuwa wameshafanya kanisa Katolika mu mwaka wa 325.
So the red one is when they started a church of Catholic in the age 325.
Katolika ikapewa mamlaka kwa sababu walikuwa wameungana na serikali ya wakati hiyo na mfalme Konstantino.
Catholics, they got authority because they were united with the political, with Constantine.
Huyu mpanda farasi akawa mwekundu.
So there was right here, he was red.
Kwa nini alikuwa mwekundu?
Why was it red?
Alianza kuua.
He started to kill.
Maana alianza kuwa bote benye hawakukuwa Wakatolika.
Started to kill others who were not Catholics.
Kama hivi unavyoona Waislamu
As you see our Muslims today.
kule kwao, kwa Waislamu ukifanya tu kanisa wanakuua.
There are Muslims. When you start a church, they will kill you.
Haleluya.
Amen.
Unafikiri Somalia utaenda piga ngoma hovyo?
So when you go to Somalia, so you can't beat a drum.
Eh? Haleluya.
Amen.
Ama wewe nchi yote na yale wa Muhammad, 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 wewe utaweka kanisa pale.
So all the countries over with Muhammad, Muhammad, how can you start a church?
Ndivyo ilivyokuwa Katolika zamani.
So what the same thing when Catholics start was very hard to start your own church.
Ilikuwa vigumu kuweka kanisa lingine tofauti na Katolika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia wakati wa mtakatifu anaitwa Augustina.
So from the time of Augustino,
Tuko na mtoto anaitwa Agostino, eh?
so we got one here called Augustino.
Huyu mtakatifu huyu
So was the saints from Catholics.
wa Wakatolika. Haleluya.
Amen.
Mu mwaka wa 396
In 306 till
mpaka 1530,
1530.
kuanzia wakati wa Augustine wa Hippo,
So from Augustine here,
wakati alipoanza kuongoza Katolika, alikuwa bishop ama kuwa maskofu.
so when he started to lead Catholics, he was a bishop. He was a bishop.
Alikuwa mzaliwa wa Algeria.
So he was from Algeria.
Hii Hippo kama naitwa ni wa Hippo, Hippo manake ni mji huko Algeria, ndio kwenye alikuwa bishop.
When you hear Hippo, Hippo means a country, so Algeria. So he was a bishop in Algeria.
Kuanzia wakati wa huyu mtakatifu Augustino
Since that time of Agostino.
Wakatolika waliua milioni 6 kuanzia mwaka wa 396 mpaka mwaka wa 1530.
Catholics, they killed million, 6 million. 6 15 30.
Waliua milioni 6
They killed 6 million,
na 8 ya Waprotestanti,
6 million 8 of Protestants.
ya watu wote wenyewe walipinga hapo.
So all those people was against the Catholics.
Ndio maana Biblia inasema huyu mpanda farasi alikuwa mwekundu.
So that's why the Bible said the horse, he was red.
Alikuwa mwekundu kwa sababu aliua sana.
He was red because he killed a lot.
Ilikuwa ni kipindi kirefu cha kuua.
That was long time of killing.
Kwa hiyo Katolika iko na damu ya batakatifu ba mingi ambayo iliua.
So the Catholics, they have a lot of blood of saints.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema ukisoma katika kitabu kinaitwa Glorious Reform utapata hivi vyote.
Prophet says when you read Gloria Reform, you're going to get all those.
Hizi Wakatolika walikuwa wanauana.
Why the Catholics keep killing people.
Leo wanakuambia Katolika nani kanisa ya Mungu.
Now today, let me tell you, Catholics is the Church of God.
Haleluya.
Amen.
Ni watu wenyewe hawajui Katolika.
They don't know about Catholics.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapo tuliposoma hapa, Biblia inasema na alipofungua muhuri wa wangapi?
Now they will read. So the Bible said,
Watatu. Sasa nikamsikia yule watatu mwenye uhai akisema, njoo.
so when he opened the third seal, I heard a voice, come
Nikaona natazama farasi mweusi, na yeye aliyempanda ana mizani mkononi mwake.
and see a black horse, and one sat on him of balances in his hand.
Nikasikia kama sauti katika ya hao wenye uhai wane ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usiyazuru mafuta wala divai.
And I heard a voice amidst four beasts says, a measure of a wheat for a penny, and three measures of barley for a penny. And see, don't add no the oil and the wine.
Sasa katika Biblia kuna kwaka vitabu viwili vigumu.
When the Bible, were only two books, which is very hard.
Haleluya. Kuna kwaka kitabu ya Mwanzo na kitabu ya Ufunuo.
It is Genesis and Revelation.
Kitabu ya Mwanzo nabii anasema inaonyesha kisha shetani aliingiaka.
The Genesis, the prophet said, it shows how the Satan get in.
Haleluya. Na kitabu ya Ufunuo kinamfunua, kinamweka wazi, kinamwekaka uchi.
And Revelation is revealed, and it's open to reveal him.
Haleluya.
Amen.
Kinamweka bushi, kila mtu ndio ule baada ya kufunuliwa.
To reveal him, and everybody can see. Amen.
Sasa ukienda kwa madhehebu hapa, wakisoma hapa wanaweka ni mapicha tu.
So when you go to the denomination, they can read it, they can just only put some pictures.
Niliwahi kusoma kitabu kimoja cha Mashahidi wa Yehova, wanaweka ni mafoto, atakuwekea tu farasi ya mweusi, vitu kama vina maana.
So I read one book from they just only put pictures, they can put a black horse. Doesn't have sense.
Sasa kama usizuru mafuta, usizuru mafuta na divai, sasa unaona vinataka kumaanisha nini?
But if don't hurt oil, don't hurt oil, wine. So what does that mean?
Eh? Haleluya.
Amen.
Sasa kama Mungu atasema usiazuru mafuta wala divai, sasa bila hata wao ukisoma utaelewa nini?
So if God can say, don't hurt oil and wine. So if you don't read, how can you gonna understand it?
Mafuta tunayajua.
Do you know oil?
Mafuta, mafuta, mafuta ya karanga na divai, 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 divai.
Just oil, oil. And wine and wine is wine.
Basi kuna cha ajabu pale.
There's nothing funny.
Lakini Biblia inakuwa imeficha mambo mengi pale.
But the Bible hide that. A lot of stuff like that.
Ndio maana inaomba nabii ndio anakuja na ufunuo kufunua kitu.
We must have the prophet to reveal that.
Haleluya.
Amen.
Huyu mpanda farasi anaitwa mweusi. Kwa nini anaitwa mweusi?
The black horse, why they call him black?
Nabii anasema ilikuwa kipindi cha giza.
The prophet said was the darkness time.
Na ndio maana unaona hapa ule ukweli ulikuwa upotee kabisa.
That's why you see, there was no truth.
Maana Katolika ilikuwa imetawala kote kote na walikuwa wanachinja kweli.
The Catholics were having authority for everything. They were killing.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kilikuwa kipindi kibaya cha giza.
It was bad time, darkness time.
Mungu akamwambia nabii, ndio maana ni mpanda farasi mweusi, kwa sababu ni kipindi cha giza, hali ni mbaya, ni wakati wa manane, ni wakati wa usiku sana kwa kanisa, watu wanaenda kuisha.
Prophet, that's why God told the prophet that's black horse, because the time of darkness. The situation was bad. Time of night of church.
Haleluya, haleluya,
People are going to finish. Amen.
haleluya.
Amen.
Sasa hicho kipindi kilikuwa kibaya sana.
So now that was bad time.
Leo kama uko unatembea na Biblia free, uko na uko vizuri zaidi.
Today you walk with the Bible, you're good.
Haleluya.
Amen.
Tusingehubiri hapa bila sisi wote kuchinjwa hapa.
We cannot have time to preach here because we can be killed.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika jumbe muhuri wa tatu Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mpanda farasi
The Lord
alikuwa mweusi.
was black.
Alikuwa mweusi kwa nini?
Why was black?
Kwa sababu ilikuwa wakati wa giza.
Because it was darkness time.
Lakini licha ya vile alikuwa na mizani.
But without that, he had a balance.
Tunajua mzani. Tunajua na mzani.
So do you know the scale?
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na mzani mu mikono.
He had a scale on his hand.
Na katika mzani huo alikuwa anasema, haleluya,
And on the scale, he said,
kibaba cha ngano nusu rupia. Haleluya.
Amen.
Nikaona natazama farasi mweusi na yeye aliyempanda ana mizani mikononi mwake. Nikasikia kama sauti katika ya hao wenye uhai wanne ikisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na akabiliwa na vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia, wala usidharau mafuta, usiyadhuru mafuta wala divai. Alikuwa na mzani.
So he had a balance.
Sasa hata wewe mwenyewe alikuwa mpanda farasi, anapanda kwa farasi kwa na mzani, unaelewa nini pale?
So even you was horse, and you ride a horse. So how can you understand it?
Frere, hata uende kwa masomo ya teoloji.
Even you can go to theology school, you can't understand anything.
Na ndio maana hivi utavisikia wanavihubiri.
That's why you can't even hear them preaching.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ulikuwa miaka mingapi ulisikia wanahubiri hivi?
A lot of time. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Soma 298 paragrafu hadi 299.
Muhuri wa tatu 269 kwa 298, neno la Mungu linasema mizani zake ama mizani zake mkononi mwake. Unaona?
Alikuwa na mizani mu mikono, si ndio?
He had a balance on his hands.
Amen.
Katuko pamoja mpaka pale.
Amen.
Huyu mpanda farasi alikuwa na mizani mu mikononi mwake. Twende.
Akipaza sauti,
Alikuwa akipaza sauti,
kibaba cha ngano kwa nusu rupia
kibaba cha ngano kwa nusu rupia.
na vipimo vitatu vya shayiri kwa nusu rupia. Unaona?
Unaona?
Kwa kweli hiyo ni kusema ngano na shayiri
Aha. Ni kusema ngano na shayiri.
ni vitu vya maisha ya kawaida.
Wheat.
Tuko pamoja pale frère translate.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema ngano na shayiri.
That says wheat.
Si unajua ngano ni vitu vya kawaida kutengenezea mikate.
Amen. That's regular things to use to making bread.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni vitu vya kawaida. Twende ndugu.
Hivyo ndivyo vinavyotengeneza mkate na kadhalika.
Hivyo ndio vinafanyika mikate, chapati, mabenye, si vile?
Lakini unaona, yeye alikuwa akitoza pesa kwa ajili ya vitu hivi.
Sasa yeye alikuwa anatoza pesa kwa ajili ya vitu hivyo, vitu vya kawaida, ngano na shairi.
He had been charging money because of that. Just regular things. Wheat and wheat.
Sasa yeye mpanda farasi mweusi alikuwa anatoza pesa. Twende.
Maana yake ni kwamba yeye alikuwa akiwatoza pesa raia wake.
Ehe. Ehe. Ah, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana yake ni hii.
So the meaning is, so in that time,
Mwa hii wakati alileta mafundisho ya kutoza watu faranga, watu yake.
so he had bring doctrine, to charge people money.
Tusha faranga.
Bring money.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leta pesa.
Bring money.
Zana mafaranga.
Bring money.
Ndio maana yake. Alileta fundisho wa hii wakati ya kutoza watu pesa.
So he brought that doctrine to charge people money.
Twende.
Yeye alikuwa akiwatoza pesa raia wake kwa ajili ya tumaini la maisha alilokuwa anawapelekea.
Ehe.
Kwa kufanya dot, yeye alianzia katika wakati huo huo wa kuwafanya walipie maombi.
Ehe. Ah, haleluya.
Amen.
Alileta fundisho la kulipa hela kwa Ajili ya maombi.
So he brought the doctrine to pay money for the prayers.
Haikuanza leo, ilianza na panda farasi mweusi wakati wa zamani sana, kulipia maombi franga.
That not start today. It started on the black Lord on the edge of the edge of the time.
Haleluya!
Amen.
Shetani ni ule ule, hajabadilika.
Satan is still the same, we've never changed.
Amen.
Alileta fundisho la ku haleluya,
So he started doctrine. Amen.
Amen.
bakitaka kuombee ulete franga.
When one pray for you, you have to pay money.
Twende ndugu.
Akiwatoza pesa kwa ajili ya maombi.
Akiwatoza franga kwa ajili ya maombi,
Charging money for praying.
Wangali wanafanya jambo hilo,
mpaka leo wangana wanalifanya.
Amen.
maombi ya siku 9 mfululizo.
Atakwambia tutakuombea maombi ya siku 9 mfululizo, utaleta hizi.
So they can tell you, want to pray for you for 9 days, then you can pay this.
Maana yeye alikuwa anafanya nini? Akichukua utajiri wa ulimwengu,
Sasa ni wakati alianza kuchuma hela
So he started to take money.
ile mizani, akipima kibaba cha ngano kwa nusu rupia.
ile mizani, rupia. Amen.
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 Akaanza biashara, akaanza kuchukua watu hela.
So he started business, taking money from people.
Vibaba vitatu vya shairi kwa nusu rupia.
Kwa nusu rupia.
Yule mpanda farasi aliyempanda farasi mweusi, unaona, yeye alikuwa akifanya dot, akiwanyang'anya raia wake pesa zao, wakati Biblia inabashiri ya kwamba yeye anashikilia karibu utajiri wote wa ulimwengu.
Alivyoanza vile,
When he started that,
Amen.
unanunua mshumaa, haleluya, unanunua karti ya ubatizo, haleluya, unanunua karti ya mafundisho, amen.
so you have to buy a candle, so you buy the baptism card, you can buy the
Amen.
Ukitaka wakuombea unatosha franga.
teaching card. When you want to pray for you, you have to pay money.
Akakusanya pesa, pana mchezo.
So he contribute a lot of money.
Leo Katolika, haleluya, Katolika leo ya Vatican iko na bilioni 30 ya dolari.
So today, Catholic from Vatican, they have billions,
Usikie franga zenye yuko nazo,
300 billions of money.
30 bilio ya dola ambayo iko nayo franga yabo.
30 billions.
Benki yabo iko na bilioni 5 ya dola ya biashara, au yahesabia majengo, makanisa, mahopitali, mamiradi, manini. Balishaka wina bakawinaka. Haleluya!
Amen.
Amen.
Ndio kanisa la kwanza kutajiri duniani. Kibaba cha ngano, haleluya, walianza kuuza, fanya biashara.
Amen. So they started the business.
Leo Protestanti wameambukizwa.
So today, Protestants, they keep doing the same thing.
Leo huwezi kukuombea maombi bila kutoa faranga.
So they can pray for you without giving money.
Akikuombea ukipona, hata ulikuwa mjamzito ukazala mzuri, tawacho shukuru.
So when I pray for you, so you have to thanks God.
Haleluya!
Amen.
Mungu tikiona watu bisha shukuru.
So God making a lot of people thanks.
Hiyo kushukuru ni base ya unga na kitu fulani kenye utaleta.
So to tell them, you have to bring some kind of things.
Kibaba cha ngano kwa nusu rupia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Shetani aliingia mapema mapema sana.
Devil getting early. Early.
Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
aliingia mapema sana. Umeshamaliza 299.
Hapana. Kama tulivyosema jana usiku juu ya Urusi, na yote hayo ya kwamba wao wanachukua pesa zote tu na kuwanyang'anya watu tu kila walichokuwa nacho.
Ndiyo. Ndio maana nabii anasema leo Urusi kama kule walipinga makanisa kule, eh? Ni kwa sababu ya hiyo. Siku nasikia hata historia ya kule Afrika kwetu walivyotupelekea makanisa kule, walipeleka nini? Ilikuwa ni biashara. Haleluya!
Amen.
Amen.
Warusi walipigaga marufuku, hatupendi kuona kanisa, nyie ni wafanya biashara, kwa sababu ya Katolika hii.
Amen.
Makanisa leo watakuacha masikini.
So the church, they will live poor.
Wao unakutana wana miradi, wana nini, mashamba, ma insurance na vingine.
They have projects, farmers, the insurance and everything.
Baumini wanabaki wa masikini.
The believers still the poor.
Hii mabilioni yenyewe iko nayo.
So you see all those millions, how do they do in our country?
Kule kwetu wameshafanya nini? Pale kwetu Kavimba, kwele kanisa ya zamani pale. Balifanyaka nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Twende Fero malize pale.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo.
Ni amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Walianza kufanya biashara magari.
So they started doing business.
Unafikiri kanisa mpaka inaanza jaza mataksi?
So how do you think the church started?
Haleluya.
Amen.
Kibaba cha ngano.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kama jinsi nilivyowaambia ile siku.
So when I told you that
Sasa hivi maombi kule mai inauzwa.
now prayers, you can buy water.
Kwenda kupata mai ya baraka unatosha franga.
To get a blessing water, you have to money.
Havikuanza leo, ni vya zamani, viko na kopi kopi.
They keep copying it.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Wala usiyazuru mafuta wala divai.
No oil.
Mafuta ni nini?
What is oil?
Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu.
The oil is the sign of the Holy Spirit.
Na pia anasema Haruni asingeenda kufanya kazi ya ukuhani bila kwanza kupakaliwa mafuta.
The prophet said Aaron cannot do without Aaron oil.
Mm. Mm.
Mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu.
The oil is the sign of the Holy Spirit.
Amen.
Ndio maana unaona na sisi tunapakalaka magonjwa mafuta,
That's why you see
Amen.
we put oil on
ishara ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema wale wanawali 10 watano hawakuwa na mafuta, maana Roho Mtakatifu.
sick. That's what the Bible said. Those five virgins, they didn't
Haleluya,
Amen.
have oil. That is the
haleluya.
Amen.
Holy Spirit.
Manake mafuta na divai vina tangu zamani vilikuwa vinahusika kwenye ibada.
Mm.
It means that oil and wine,
Amen.
Haleluya.
they will go together on a congregation.
Amen.
Karatasi ya 217, paragrafu ya 206 hadi 207.
270, 306 kwa 307. Na divai inawakilisha changamko la ufunuo.
Haleluya.
Amen.
Sasa divai c'est quoi?
So what is wine?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Divai inamaanisha changamuko la ufunuo.
Wine symbolizes stimulation of revelation.
Nisome kwa Zaburi 100 na ngapi? Usikilize divai 104
Zaburi 104:15, neno la Mungu linasema, na divai imfurahishe mtu moyo wake.
15. Haleluya! Si mnajua divai? Si mnajua pombe? Vin. Mtu akikunywa pombe na muona kai?
So when somebody drinks alcohol, you see that person.
Unasikia Kiingereza na kisema ama Francais?
He speaks English, you want French.
Anaongea Francais kweli.
He speaks French.
Moi je vais te battre moi. Haleluya.
I can beat you.
Eh? Bana kwambia ukiona kilema yako kipatie nini? Pombe. Kwa nini kinachangamuka? Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ona bana yobe lema okawele. Maonde. Divai. Soma tena, anza tena ndugu.
Na divai imfurahishe mtu moyo wake.
Aha. Haleluya. Ndio maana utaona kijana kesha kamata divai
Amen.
Mm.
akiwasha gari, hata polisi amwashie tala, anajua hapa hata mkamata hata siku moja, ataruka muhewa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Niliona zimoya zinawekwa machupa kule, wanaweka mwanaume ananyanyula nani, nyama mbili juu ya nguvu, spirit. Cheza wewe na divai. Haleluya, haleluya,
Amen. Amen.
Mm.
haleluya.
Amen.
Kuna mwingine alishinda kuvala hata sashe pale kupadu, vala sashe. Haleluya.
Mm.
Mtu kumma wenge tu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tena ndugu, divai inafanyaka nini?
Na divai imfurahishe mtu moyo wake, auangaze uso wake kwa mafuta, na mkate uburudishe mtu moyo wake.
Ndiyo. Aha.
Amen.
Haleluya. Mtu akisha kunywa divai unamwonaga kumacho anakokai.
Amen.
Ukiwa inakuwa unakucha kumacho si vile. Upendo wa ajabu.
Mm.
Akiona mamake mkwe karibu na amlalie hivi. Ama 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 ai. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wakilewa usimpatie franga atazimaliza zote.
Mm.
Kwenye juu ya furaha iko mingi
Mm.
na huruma. Ndio kazi ya divai. Haleluya.
Amen.
Tena na jumbe friend.
Na divai inawakilisha changamko la ufunuo.
Na divai ina sasa siye, haleluya.
Amen.
Divai yetu c'est la révélation de la parole.
Our wine is the revelation.
Amen. Amen.
Si hatukunywaki zile za machupa.
So we can't drink that on the bottle.
Sasa sie tunakunywaka ufunuo.
We drink the revelation.
Tukisikia tunachangamuka.
When we listen to that, we feel good.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena ndugu.
Lo,
No.
Ooh.
karibu nikimbie huku na huko.
Sikiliza nabii. Anasema kidogo nikimbie kabisa nilipopata revelation. Twende ndugu.
Nikimbie huko na huko kila mahali. Nashangaa sikuwaamsha majirani
Nashangaa kwa nini majirani wakula mkaka.
Wonder.
wakati Bwana aliponionyesha jambo hilo. Unaona?
Haleluya.
Amen.
Wakati Bwana alipokuja kumfunulia divai ni nini, mafuta ni nini, mpanda farasi mweusi ni nini, alisimama akasema haleluya.
So when God showed me that, revealed to me, the one, what is wine, what is the oil, what is the law of horse, stand up.
Kwa nini majirani wakulamuka?
Amen. Amen.
Alipata changamuko, revelation ya parole.
So he had something. Amen.
Amen.
Na ufunuo wa neno unakujaga ni kwa nabii tu.
Revelation comes from the prophet only.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema vyenye mimi niko nawaambia sijavipata kutoka kwa mwanadamu, nilipata kwa ufunuo.
That's what Paul says. That I'm telling you, I don't get it from a human being, but I got them from revelation.
Ile agano jipya hili limeandikwa kwa ufunuo wa neno.
Amen.
Paulo alikuwa anapata revelation,
So Paul get revelation.
ndio anaandika.
He wrote it down.
Na Biblia inasema aliyeandika Nouveau Testament ni Paulo.
Prophet says the one who wrote the New Testament was Paul.
Hao wengine wote walihadisia tu historia ya Yesu alizaliwa, kisa alitembea.
The rest just only telling the stories how Jesus
Haleluya!
Amen.
born.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Divai inakuwa inachangamusha ufunuo wa maandiko.
The oil make you wake up. Revelation of the
Haleluya!
Amen.
Twende ndugu.
Unaona changamko la ufunuo.
Unaona changamuko la ufunuo.
Unaona
Oh la la.
mafuta na divai katika Biblia vinahusiana pamoja siku zote.
Mafuta na divai.
Nilichukua itifaki na kuangalia, kuna mlolongo wa hayo hiyo namna hiyo, ambapo divai na mafuta vinaambatana siku zote.
Ndio. Ndio.
Unaona, wakati kweli ya neno la Mungu lililoahidiwa imefunuliwa kwa kweli kwa watakatifu wake ambao wamejazwa na mafuta, wote wanachangamka.
Aha. Ndio. Aha. Muka amen.
Amen.
Wakati wale walioahidiwa neno wanaliona neno, wote wanachangamuka.
So when you listen to the word, you see the word, all they wake up.
Amen. Kweli kabisa.
Siku moja nilikuwa naangalia,
So one day I was looking,
nikaona
can I see?
Kamala Harris,
Come on, Amen.
haleluya, iko ana prêter serment, akona anaapishwa kama makamu wa rais wa Joe Biden.
Amen.
Alikuwa anavala nguo za zambarau. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na nabii alikuwa ameshasema katika nchi ya Marekani siku moja kutatokea mwanamke, huyo mwanamke atakuwa kama si rais, atakuwa makamu wa rais, na atakuwa anavala nguo ya zambarau.
So the prophet said about that. So in the United States, one day, there will be a woman. That woman, she will be president or the vice president.
Amen.
Nilivyoviona hivi
I saw that.
nikasikia haleluya, nikasema haleluya hii.
Amen.
And I said, hallelujah.
Kwa nini Kamala Harris avale ile nguo mpaka ile ile siku?
Why Kamala Harris was in purple on the same day?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa kutimia kwa kile kenye Mungu alisema.
So that
Amen.
of the word of God.
Amen.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kaa tuko tunaelewana. Ufunuo, haleluya, unaletaka changamuko.
The revelation brings something.
Mhubiri mmoja wa Kipentekoste anaitwa Chris alipoliona akaita watu, mkie mniwaambie. Haiko frere, ni mhubiri wa madhehebu. Akasema nasikia mpaka kichwa kinajikuna.
Mm.
Huyu Branham mu miaka ya 60 mpaka aseme huyu mwanamke atakuja akavala na nguo ya zambarau, na nasema nyie bangali wa vijana, ikiwa mtaendelea kuishi mtavionaka hivi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Pastor anachukua na mkicha sema la, huyu ndio Mungu huyu.
The says, what says?
Amen.
Amen.
The true God.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Voilà la revelation.
Amen.
Inaletaka changamuko.
Brings
Amen.
Wewe mwenyewe unasema kweli ni kweli.
revelation.
Mm.
And you can see this is the truth.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Divai ni changamko, utukufu ninalihisi hivi sasa kabisa, kuchangamshwa na furaha, vifijo.
Divai ni changamuko. Ndiyo, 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 ndiyo. Aha.
Unaona, na inapofanyika hivyo ina matokeo yale yale kwao ambayo divai huwa nayo kwa mtu wa kawaida.
Ndiyo. Naye inaletaka changamuko
Bring stimulation.
Amen.
na matokeo yale yale kama mtu mwenyewe amekunywa kanyanga.
And the same.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Ile siku ya Pentekoste balianza kusema labda wamekunywa pombe, si vile?
On the Pentecost day, they said they drink wine.
Walikuwaje? Walikuwa na changamuko.
They were in stimulation.
Kwa nini?
Why?
Ile verse ya Yoeli ilikuwa imetimia na wenyewe wakawa wameiona.
Because the Joel verse was fulfilled on the same day, and they saw that.
Nitamwaga roho wangu juu ya wenye mwili.
I will pour my spirit on the flesh.
Walitoka pale kuna Roho Mtakatifu, kila mtu anachangamuka.
So everybody had the Holy Ghost.
Maria Magdalena, Maria mama yake ya Yesu, hapana kujua ndo alizala tena Yesu.
Mary Magdalene, the mother So she didn't know she was the one of get Jesus.
Mwingine mwanamke anasema haleluya, iko anasema mkiarabu.
Amen. She spoke in Arabic.
Haleluya.
Amen.
Banamuke wengine walikuwa hapana baba wanamsikiliza.
And other women were there and listened.
Sema, mbona iko naongea Kiarabu?
Why she speak Arabic?
Isikia huyu mtu haiko mtu wa Galilaya.
So, but she from Galilee.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mama yake Yesu anapiga lugha mbalimbali.
Mother of Jesus, and
Mm.
Nabii anasema haleluya, Maria ataenda mbinguni kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu.
she spoke in tongues. Amen. So Mary said Mary go to heaven for she had the Holy
Amen.
Hawezi enda mbinguni bila Roho Mtakatifu.
Spirit. She can't go to heaven without the Holy Spirit.
Kwenye Yesu mwenyewe alitaka mama yake awe na Roho Mtakatifu kwenda heko.
Even Jesus himself want his
Kifu wewe.
Amen.
mother to have Holy Spirit to go
Haleluya.
Amen.
there.
Enda mbinguni bila Roho Mtakatifu wewe.
So you can't go to heaven without Holy Spirit.
Twende ndugu.
Kwa sababu wakati ufunuo umetolewa
Wakati ufunuo umetolewa,
wa kweli ya Mungu na
ile kweli ya Mungu
The truth of God.
mwamini wa kweli aliyejazwa na mafuta, na ufunuo unafunuliwa, kuchangamka kunakuwa kukuu mno
Haleluya, kunakuwa kukubwa
Amen.
mpaka yeye
sana.
Revelation becomes so great.
anamfanya kutenda isivyo kawaida.
Haleluya, inafanya mtu kufanya vyenyewe viko vya kawaida.
Amen. Making a person to behave something which is not normal.
Ndio unaona mtu anakosa ya kufanya, anazunguruka anazunguruka, mwingine makamasi anamtoka, mwingine anatoka nje.
And you can see she can go around, go around, go around, come
Mm.
Haleluya.
out.
Amen. Kweli kabisa.
Alwanishi bope, changamuko inazidi.
The crazy.
Amen.
Revelation is over.
Mm.
Amepata ufunuo,
So he got
Amen.
amekunywa divai, asola.
revelation. He drank the wine. He drank.
Mm.
Haleluya, haleluya,
Amen. Amen. Amen.
haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Twende ndugu, uko fungapi?
Kweli 308.
Twende.
Kweli utukufu, kusanyiko lina furaha.
Ndio,
Amen.
Unaona, hicho ndicho kinachowatukia kabisa.
ndio,
Hiyo ni kweli. Kuna wamfanya watende isivyo kawaida.
ndio.
Sasa kama ukitaka maandiko kwa ajili ya jambo hili, anza kusoma Matendo 2.
Wako wapi? Wao walikuwa na ahadi waliokuwa wamepewa wakati ahadi yote ya Roho Mtakatifu ilipomwagwa juu yao, na ilikuwa doti, ilithibitishwa kimaandiko.
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Sasa unaona nini doti?
Unaona?
Amen.
Ilibidi wachangamuke.
They're supposed to get stimulation.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile kenye Mungu alikuwa amewaambia.
So that God told them,
Sasa balikuwa wamekiona hata wewe vrema.
they saw it.
Haleluya.
Amen.
Utakosa furaha.
How can you get a happy?
Eh? Uko kungapi frere pale?
Nimemaliza na 8.
308.
Nimemaliza na 8, niko na 9.
Haleluya.
Amen.
Ruka 317.
317.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Neno la Mungu linasema.
Kama una haleluya.
Amen.
Unasikia kama watu wanasema nyinyi mnakuwa na fujo, hatukuwaki na fujo.
One people that say you got noise, you are noise.
Tunapendaka kuchangamuka.
But we want to be.
Hakuna mtu atakwambia sema amina.
Nobody can say amen.
Wakikwambia sema amina yuko na kukaza.
What I told you to say, amen, they just only force you up.
Au yachangamuka. Ukipata ufunuo wewe mwenyewe utasema amina.
When you got revelation, you're gonna say amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nabii twende.
Listen to the prophet.
Wakati nikiona kwamba Mungu aliahidi kufanya
Aha. Wakati nabii anasema, wakati ninapoona Mungu aliahidi kufanya jambo, jambo gani hilo?
When I see God promise something
jambo fulani katika siku hii,
Wakati Mungu aliahidi kufanya kitu fulani siku hizi,
for this time,
wakati yeye aliahidi kuvunja mihuri hii
wakati Mungu aliahidi kwenye Ufunuo 10 atavunja mihuri,
when promised to break down the seals
katika siku hii ya mwisho,
ndiyo.
on this last day,
na hamjui hiyo furaha, huo utukufu, wakati nilipomwona yeye akifunua jambo hili.
Haleluya.
amen.
Amen.
Wakati Mungu anakuya sasa kutimiza yale lile yenye alisemaka nitakuya, haleluya,
When God come and fulfill what he said,
Amen.
kufunua hiyo mihuri niye, na namuona anakuya na vifaa.
come and break down the seals, and I see him do that, how can you feel happy?
Wewe unaweza kukosa furaha? Eh? Hivi unafikiri friend, waambie mtu mwenyewe kule Afrika nimo ochwa oh.
So how do you think, brother? Tell somebody how we come there.
Baba yako mtoto yako, unafikiri atakuwa ukimchana hapa atakula unafikiri?
Your father and so even God is in front, it will be oil.
Mule ndani muko mafuta. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nabii na yeye Mungu alikuwa amemwambia kwenye Ufunuo 10 kwamba ile mihuri itafunuliwa.
Even a prophet, God told him that on
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe akakuya akija na malaika 7 kuja kufunua hiyo mihuri, na kila malaika alikuwa na muhuri wake.
Revelation 10, all the seal will be open. Jesus himself came with the seven and he's come to break down the seven seals. And all angels had the same seal.
Wewe unaweza kukosa furaha wewe? Vitu vimefichwa miaka.
All these things were hiding.
Haleluya. Viko Biblia, na Mungu anaahidi itakuja kuifunua wakati wa mwisho.
They are in the Bible. And God promised that will come to open in the last time.
Biblia yote lazima iwe imefunuliwa.
All the Bible must be open. Amen.
Sema nilikuwa na mimi na furaha ya ajabu.
So I was very happy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uko tu hivi, uko unatafuta kwenye haleluya.
You just only there.
Uko unatafuta wapi kwenye atasoma, upepo unakuya.
You're looking where you can read, and the wind come, open somewhere.
Haleluya. Unafunua, sema haleluya.
Amen.
Mbona unaweza kukosa furaha wewe?
So you're gonna feel happy.
Haleluya.
Amen.
Twende ndugu.
Wakati nilipomwona yeye akifunua jambo hili, nikisimama pale na kuliona
Nilipomwona yeye akifunua hilo jambo,
Stand there and watch it happen.
likitukia,
And I know that
nalikujua ya kwamba nitamchukua mtu yeyote kumwamuru yeye, kamwe hajawahi kutuambia jambo moja ila lililotukia vile vile.
I take any person to charge. He never did say anything as happened that
Ndiyo.
Amen.
way.
Alafu kuona furaha iliyo moyoni mwangu
And to see the joy that's in my heart.
Ndiyo.
ninapoona ahadi yake kwa ajili ya siku hizi za mwisho,
When I see his promise in this last day,
Ndiyo.
kama alivyoahidi kufanya.
as he promised, do it.
Ndiyo.
Na hapa ninaliona limethibitishwa na kufanywa Kamilifu sana.
And here I see vindicated and Perfectly right.
Mimi ni nini tu do.
I'm just.
Mnanisikia nikisema,
Mkisema na mimi anasema mnanisikiaka nasemaka.
You hear me, I say,
ninajisikia mwanadini.
I feel
Anaposema anajisikia kuwa mwanadini,
When he says, I feel
Sababu yake ni hiyo.
sababu ni yake ndio hiyo.
Was the matter.
Lile changamko ni kubwa sana.
Ninakuwaka ninachangamuka sana.
Amen.
Karibu nini niko kuanza katika vipande vipande, unajua.
Haleluya. Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa sababu anakuwa amekunywa divai inamlewesha.
Drinking wine.
Anasikia kama anaweza pia kukunyanyua. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya. Unaona mtu anakuwa ananyanyua pastera na mbeba hivi. Haleluya.
Person take him out.
Si kwamba anamchukia, hapana, furaha inazidi.
Joy is too very high.
Mtu akifurahi anafanyika
Amen.
Amen.
ajabu.
When you feel happy, you're gonna do something wonderful.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kujikula kwanza meno, chukula meno, chukula meno, chukula meno, chukula meno.
You can grab yourself, grab yourself, grab yourself.
Haleluya.
Amen.
Unacheza, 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 unacheza.
You dance, you dance.
Na hautajua
But you're not gonna know that how things going because of joy.
vitu viko vinaenda kwa sababu ya furaha kuwa mingi. Divai.
Why?
Haleluya.
Amen.
Umefika kwa 318.
Bado. Changamko kutokana na ufunuo. Vema.
Revelation from Revelation. All right.
Wao walichangamka sana
They became so stimulated over
kwa ufunuo, hata wao walithibitisha vema
that they vindicated.
ile ahadi.
All right.
Sasa lo, jamani, hapo ilitokea furaha ya changamko na ya kuchangamka mpaka watu wakasema wamelewa kwa mvinyo mpya.
Now, oh my. They broke out the of stimulation. People said, they drunk on the new wine.
Mpaka watu wakasema wanalewa.
Amen.
Wakati Mungu alipofunua ahadi yake kwao, na si kwamba tu yeye aliifunua bali aliithibitisha.
When God revealed his promise to them, not only did he reveal it,
Amen.
Amen.
Bale wa mitume walikuwa na furaha ya mingi, kwanza walikuwa wanajificha juu ya boga,
Disciples, they were very happy. They was hiding.
walikuwa wanajificha, lakini hebu subiri, lile neno lile lililoahidiwa lifike.
They was hiding. But then, when the promised word came, oh my.
Haleluya! Mtu anashindwa kujizuia.
So they didn't keep themselves because they saw it.
Hallelujah. Maana ameliona. Si mimi niliwaambiaka huyu Frank anaenda kubatizwa usiku.
So I told you my brother
Balimsomeaka maandiko toka mwambie unapaswa kubatizwa katika jina la Yesu.
They read the scripture.
Alikuwa hajawahi kuliona.
We have never seen that.
Akakuja anasema la, Yesu kikuya leo usiku nitabakia.
Amen.
Haleluya. Ufunuo unaletaka changamko.
Revelation brings stimulation.
Ni kinywaji.
That's drink.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule mwanamke pale kisimani,
The woman on the
Yesu alienda naye pole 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 pole.
Jesus go
Alipoanza kufunua vya maisha yake, Unaona ilikuwa?
When he started revealing her life,
Mwanamke aliacha na tupa mtungi, anakimbia mubatu kama mwehu.
the woman, she left everything. She ran away like a crazy.
Ile woga kwamba niko baraka iliisha.
Oh,
Jamani, nimuje, nimuje, nimuje. Kuna nini?
call everybody out.
Kuna mtu anachangamuka, nimemwona Masia. Wewe unaanza kutushuhudia wewe, aseme basi kama mtanisikia mie, mwende iko pale pale.
Go,
Mtu yuko na furaha ya mingi.
Because she had joy.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Sasa kuna kasopo
So now there is something
ambayo ilitolewa na Mungu, akamwambia huyu mpanda farasi mweusi, usilogwe kuyazuru mafuta wala divai,
was given to So he told the don't hurt oil and wine.
usilogwe kuzuru hivyo vitu.
Don't try to do that.
Friend, Mungu ana uwezo wa kutukinga.
So God has
Alimkemea. Haleluya.
blamed to do that.
328 hadi 329.
328.
Sikiliza kasoko ya Mungu aliambia watu ya madhehebu.
328 kwa 329.
Ndipo ninamwambia nini huyu mpanda farasi mweusi?
Then what does he say to the red and black?
Usidhuru divai yangu na mafuta yangu.
Don't you hurt my wine and my oil.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu akasema,
God said,
licha una hiyo mizani yako na mafundisho yako ya kuchukua pesa na kuonya, usiyazuru mafuta wala divai,
even you have the balances and your doctrine to take money, I told you, don't hurt oil and wine.
usiloge kufanya vile.
Don't try to do it.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu,
Usiviguse divai yangu na
usiviguse divai yangu
Don't touch my
mafuta.
na mafuta.
wine and oil.
Nimesaliwa na kidogo tu kule,
I've got just a little bit of it down there.
Nimeshabakia na kidogo, umeshabeba wa mingi. Haleluya.
lakini amen.
But
Umeshabeba wa mingi, lakini bakia na kidogo,
you already take almost all, but I just want little one.
Lakini
But
lakini
kungali kuna kidogo kule,
there is still a little.
kungali kidogo yangu.
na
Naam,
Yeah.
sasa unaweza kwenda zako na kupima maisha ya namna hiyo unayotoa.
Now you can go through and measure out all that kind of life.
kama utaenda uende kwa wengine.
You can go to the others.
Haleluya, uende kwa wengine,
Amen.
Go to the others.
peleka vibaba vyako kule, peleka kashapu zako.
Take whatever. Take your cash out.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya, peleka kule, peleka, lakini usiyazu, nakwambia usizuru divai yangu na mafuta yangu.
Amen. Take over there. But don't try my wine and my oil.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa nini? Twende, hiyo ni juu
Hiyo ni juu yako.
That's for you.
yako.
Utaenda kulipia hayo mbele ya safari.
Iwe wenyewe uko naenda unanyang'anya faranga za watu, siku moja utavilipia.
You're going to pay for it down there. One day you're going to pay for it.
Lakini ukikutana na divai hiyo
Lakini sasa licha uko naenda unatafuta faranga, ukikumbana na divai
When you come across that wine, doesn't matter you're looking for money. When you meet my wine
na mafuta hayo,
na haya mafuta
and that oil,
usiguse.
usiguse.
don't touch it.
Lo, jamani,
No, haleluya,
Oh my.
kama unaweza, kama udo.
haleluya, usiguse.
If you will.
Haleluya.
Amen.
Mnapendaka ile mahubiri ya mizani hapo,
So do you want the balances?
kibaba cha ngano nusu rupia. Haleluya.
Amen.
Mungu alimkataza, ukikumbana na mafuta yangu na divai yangu usilete vya ngano zako.
God prevent that. When you meet my oil, my wine, don't bring anything about and balances.
Haleluya, na vibaba vyako kasopo.
No.
Haleluya.
Amen.
Kaa tuko pamoja, twende ndugu.
Amen.
Kwa maneno mengine
In other words,
Kwa maneno mengine
ni kama hivi:
like this.
sema
kama ukishika baadhi ya wanakondoo zangu,
If you catch some in your flock,
kama unaenda, haleluya, sikia Mungu yuko anaambia shetani, unasikia na mafundisho yako.
when you go, God told Satan, yeah, when you go,
Kama ukienda kule kutembea tembea yako ukakumbana na wanakondoo wangu,
just go around, and you meet my flock.
twende,
kama ukishika baadhi ya wanakondoo zangu
When you touch my little of my flock
ukiwakamata baadhi ya wakondoo wangu mie
waliojazwa na mafuta yangu na divai yangu.
that fills with my oil and my wine,
wenye viko na mafuta na divai yangu, unaona,
Unaona, divai na mafuta ya neno lililo safi.
see, wine and oil of the pure word.
wenye viko na divai na mafuta ya neno lililofunuliwa, au watu
Amen.
Unaona,
See,
usifanye nini?
nawe unaenda kuwaua,
and you are going to kill them.
Najua ukiwapata utaenda kuwaua, utawaua haye.
When you cut them, you're going to kill them. You're going to kill them.
maana wewe unafanya hivi.
Unafanyaka haye,
You're doing it.
Hivyo ndivyo unavyofanya.
That's what you're doing.
unafanya nini?
Usiwalazimishe kusema salamu Mariamu
Don't you force them to say any Hail Mary.
Ukiwapata usidogo kuwaambia salamu Maria, umezaliwa leo, usiwaambie hivyo.
Don't tell them to do Hail Mary
ama kufanya jambo kama hilo.
or do anything like that.
Haleluya,
Amen.
Amen.
kwa jina la Baba.
The name of the Father.
Haleluya. Mungu anatoka sopo kwa mpanda farasi mweusi. Ukikumbana na umoja wangu
When you meet one of them,
Amen.
mwenye yala mafuta na divai,
you want to feel on the oil and
Amen.
usilogoe kumwambia fanya alama msalaba, usilogo kumfanya vile.
wine. Don't lie. Don't try to tell them to do cross anything. Don't try to do that.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Tuinue mioyo, tunakuinua, usifanye vile.
Raise up our heart. Don't do it.
Haleluya, haleluya, usifanye vile.
Amen. Amen.
Twende.
Don't do it.
Usiwalazimishe kusema salamu Mariamu
Don't force them to say Hail Mary
Usiwalazimishe Maria.
Ama kufanya jambo kama hili,
Or do anything like that.
Kuwaambia wasalimie mtu mwenyewe hawajui.
ama
Or
Yambu yambu anasalimia mtu muhewa. Salamu unamwona kwa usilogo kufanya vile.
to greet somebody from, don't do it.
Ukikumbana nao. Haleluya.
When you meet them,
yeah.
Salamu Maria iko wapi?
Hail Mary.
Twende ndugu.
Ama baadhi ya kanuni zako za imani
Or some of your creeds.
Ama mafundisho yako usiwaguse.
usiwaguse. Wao wanajua wanakoenda,
Aha.
They know where they are going.
Wao wanajua wako wanaenda wapi.
kwa maana wametiwa mafuta
For they are
Kwa maana wako na mafuta yangu
yangu,
anointed with my
wale.
na kwa kutiwa kwa mafuta yangu
oil. And by being anointed with my
Haleluya.
wao wana divai ya furaha,
oil, they have the wine of joy.
Wao wanakuwaka na divai ile ya furaha.
Amen.
maana wanajua neno langu.
Maana wanajua parole.
Because they know my word.
Haleluya!
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa na neno na divai ndani
Amen.
When you got the
yako,
Amen.
word, you got the wine.
shetani anakuogopa.
Satan will he can't bring any creed on you.
Hawezi leta mafundisho yake ya faranga. Anajua wewe hata kukamata.
For you, he can't touch you.
Mungu awabariki sana.
He can't touch you.
Abariki maneno yake.
Amen.
Haleluya. Unapokuwa na neno, shetani anakutetemeka.
When you got the word, Satan will follow.
Hawezi kukuzuru.
He can't do anything.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnapendeka ufunuo wa maandiko.
So we like the
Amen.
Ufunuo ndio uzima wa milele.
revelation of it. The revelation is the everlasting
Kweli.
Haleluya.
life.
Ah, nasikia mwenye furaha sana kwamba Mungu ametuletea ufunuo.
Amen.
Ufunuo wa ajabu sana. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen. Hallelujah.
Mnaifurahia furaha ya divai na mafuta.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen. Gloire à Dieu.
Mungu awabariki sana. Twaiomba, twaiomba neema ya Mungu kwetu sisi. Haleluya. Yolo, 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 yolo. Twaiomba, twaiomba neema ya Mungu kwetu. Twaiomba.
Shukuru kwa ufunuo wakati huu wa mwisho. Watu wanakufa kwa sababu hawana ufunuo. Na umetutuagizia nabii amekuja na ufunuo wa neno. Tunatembea tukiwa wana wa mfalme, tunajisikia tuko kilo. Ile mafundisho ya kunyang'anya watu faranga,
Haleluya.
katika jina la Yesu vikome, viende kule kule kumadhehebu na Kukatolika. Hatuna haja nayo misa, hatuna mafundisho ya kulomba kalombaka watu faranga. Baba, ubariki neno lako, bariki na maneno yako haya tunayasikia. Kwa kweli uyabariki awe na nafasi ndani yetu. Baba, ulimwengu wa Laodikia ni mbaya sana. Tunaona makanisa yamewina sana kunyang'anya watu hela, lakini umetoa kasopo kwa ajili ya bibi harusi wako, wala wasimuuzi.
Amen. Amen.
Akae na ufunuo, akae na Bwana wake. Baba, nakushukuru sana kwa kutukinga, utupiganie, utupatie ulinzi kabisa. Asante kwa yote Mungu uliotendea katika mchana. Uturumie kwa madhaifu na makosa tukiwa wanadamu, lakini tunaomba neema yako daima iwe juu yetu kokote tunakokwenda.
Amen. Hallelujah.
Nashukuru sana kwa jambo hilo katika jina la Yesu, amen. Waiomba, waiomba neema ya Mungu. Tasimama. Waiomba, waiomba,
Baba,
waiomba,
kwetu sisi
waiomba,
oh, omba neema ya Bwana tu sisi twaiomba. Baba,
waiomba,
omba neema ya Mungu kwetu sisi twaiomba.
waiomba,
Yesu, omba neema ya Mungu kwetu sisi twaiomba.
waiomba,
Oh, twaiomba, iomba neema ya Mungu kwetu sisi twaiomba.
waiomba,
Twaiomba, Yesu, twaiomba neema ya Mungu kwetu sisi twaiomba.
iyololo,
Twaiomba, Mwokozi, twaiomba neema ya Mungu. Oh,
ayo,
Baba, twaiomba, Mwokozi, twaiomba neema ya Mungu kwetu sisi twaiomba.
kidogo kiungo kwa kufunga ibada.
Amen.
Asante Baba wa mbinguni, tunaleta sifa na shukrani Baba kwa huu ufunuo ambao umetuletea wakati wa mwisho kupitia nabii wako mpendwa William Marion Branham.
Oh, Yesu. Hallelujah. Yesu Bwana. Oh, Yesu Bwana. Hallelujah. Yo, Yesu Bwana.
Na kwa sababu ya ufunuo Baba, ndio kwa maana tulijua sema
Oh, Yesu Bwana.
kumbe ni hivi, madhehebu
Ndio.
Hallelujah.
yameisha anguka na tutoke kati yake. Hili ni neno la kweli, na ndio kwa maana Baba tunaisha kuzeeka hivi, tunazeekea sasa muujumbe kenye tunaomba sasa Mungu, shau ufunuo zaidi
Amen. Amen. Yesu Bwana. Amen.
uwe ndani yetu, uwe ndani yetu, utufungue Baba, unifungue Bwana Yesu.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
E Mungu, tunakushukuru sana.
Oh.
Sasa Baba, tunaelekea nyumbani, tunaomba ulinzi wako mfalme uwe pamoja na sisi.
Hallelujah. Oh Bwana.
Tunaomba ule malaika mmoja kiongozi wa kuongoza watu ambao watakaosafiri katika vyombo, tunamhitaji
Amen. Ndio. Oh Bwana. Amen. Amen. Amen.
tufike nyumbani salama.
Amen.
Asante Baba kwa kuwa utatenda haya, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen.
Amen. Oh. Ah.
Mungu awalinde, Mungu awabariki. Tuondoka na amani ya Bwana.
Iomba, oh, neema ya Mungu, sisi twaiomba, twaiomba Baba, twaiomba neema ya kwetu sisi twaiomba, Yesu, twaiomba neema ya Mungu, kwetu Baba sisi twaiomba, oh, tuhurumie, twaiomba neema ya